Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji wetu, kama bado huja subscribe nikumbushe kusubscribe hivi sasa ili uendelee kuwa nasi tukuletea taarifa mbalimbali za michezo ambazo zinajiri punde tu zinapotokea, basi sisi tunakujuza hapa. Na leo tunaenda kutazama kikosi cha Simba ambacho kinaweza kuanza msimu ujao baada ya sajili mbalimbali za kimataifa kukamilika. Simba watakuwa na moto wa aina gani chini ya kocha Zoran Maki ambaye ameanza kukinoa kikosi hicho. Mpaka hivi sasa klabu ya Simba imekamilisha usajili wa Moses Phiri, Habib Kyombo, Augustine Okrah. Moses Phiri tayari nimekutajia, Victor Akpan, wote hawa wamekamilisha usajili wao na wapo na kikosi cha Simba kujiweka sawa nchini Misri, akiwemo pia Nasoro Kapama. Sasa kwenye kikosi cha First 11 possible lineup itakuwaje kwa upande wa Simba? Wachezaji hawa wanaweza kuingia vipi kwenye kikosi cha mnyama Simba ukijumlisha na wale ambao tayari walikuwepo kwenye kikosi hicho? Na tukianza na mfumo ambao Simba wanapenda sana kuutumia ni mfumo wa 4-2-3-1, yaani mabeki wa nne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji na mawinga pale watatu na mshambuliaji mmoja anakuwepo pale mbele. Kwenye kikosi hiki nani na nani wanaingia kuanza, ambapo golini kama kawaida ni Aishi Salum Manula Tanzania wani na Simba nambari 1, golikipa tegemeo kweli kweli. Wakati beki ya kulia ni Shomari Kapombe na beki ya kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kwenye beki za katikati unatajwa usajili wa Mohamed Ouattara ambao kocha wa Simba anaohitaji kweli kweli, na dili hili la Mohamed Ouattara kutua Simba tayari linaonekana kukamilika kwa pesa zaidi ya milioni 100 ambazo Simba wametoa kwenye klabu ya Al Hilal ambayo imekubali kuwauzia klabu ya Simba. Kwa hiyo hapa wanasimama Inonga Baka Varane pamoja na beki huyu kitasa Mohamed Ouattara raia wa Ivory Coast. Wakati viungo wa kabaji sasa double pivot, hapa unakutana na Victor Akpan ambaye ametokea Coastal Union akisajiliwa katika kikosi cha Simba pamoja na mkongwe Jonas Gerard Mkude wakicheza kama pacha ya ukabaji pale kwenye kikosi cha Simba. Wakati juu yao sasa viungo washambuliaji wa tatu hawa katikati nyuma ya mshambuliaji anakuwepo Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, mzee wa kupika magoli. Wakati upande wa kulia anatokea Augustine Okrah akiwa anacheza kama winga, lakini pia upande wa kushoto anacheza Pape Ousmane Sakho akiwa anacheza kama winga. Mshambuliaji wa juu pale mmoja anakuwa ni Moses Phiri kwenye kikosi hicho cha kwanza ambacho Simba wanaweza kuanza nacho na kikawa hatari kweli kweli. Na hapo nje wanakuwa na kikosi kingine kamili cha kutosha tu ambacho kinaweza kuanza, ambapo golini Beno Kakolanya, kulia Israel Patrick Mwenda, katikati akacheza Kenneth Juma na Joash Onyango, kushoto akacheza Gadiel Michael, wakati kwenye viungo akacheza Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin, na juu yao akacheza Habib Kyombo, Peter Banda pamoja na Cesar Manzoki akiwa kama striker na pia Priscope Mushimba Mugaru. Hicho ni kikosi cha Simba. Wewe unakionaje na unatamani kiwaje? Unaweza ukatupangia kwenye comment hapo chini kikosi chako, nani na nani waanze msimu ujao. Kama bado hujasubscribe, nikumbushe pia kusubscribe na uendelee kuwa nasi.